Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Nianze kwa kukumbusha tu kwamba kwa msimu mpya kabisa, msimu 2020 2021, Yanga imeweza kuwafuta kazi makocha wawili mfululizo, ambapo ilianza na Mserbia Zlatko Krmpotić na safari ya mwisho ilikuwa ni safari ya Mrundi Cedric Kaze ambaye alifutwa kazi, ambapo mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1 na bao la Yanga lifungwa na Mrundi Feston Abdurazaki, ingizo jipya kabisa kunako kikosi cha Yanga, na uongozi wa Yanga au kuweza kuridhishwa na mwenendo wa kocha huyo na kuamua kutemana naye. Sasa kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Mfaransa ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Cedric Kaze. Kumbuka pia Yanga waliweza kutemana na kocha msaidizi Nizar Khalfan, na kwa sasa hivi timu ipo chini ya kaimu kocha mkuu kunako klabu hiyo ya Yanga, hapa anamzungumzia Juma Mwambusi. Basi niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti. Baada ya Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga kuweza kufutwa kazi Machi 7 kwa kile kilichoelezwa kuwa ni matokeo mabovu, Mfaransa Sebastien Migne anatajwa kuwasili Bongo kuweza kuchukua mikoba hiyo iliweza kuachwa na Mrundi Cedric Kaze. Kaze aliweza kutua Bongo kuchukua mikoba Zlatko Krmpotić ambaye alifutwa kazi baada ya kuongoza mechi 5 za ligi kuu bara, alishinda 4 na sare ya kufungana bao 1-1 na Tanzania Prisons kunako uwanja wa Mkapa. Cedric Kaze mzunguko wa pili mambo yalikuwa magumu kwake, ambapo katika michezo 6 aliweza kushinda 1, sare 4 na aliweza kupoteza mchezo mmoja kwa kufungwa mabao 2-1 mbele ya Coastal Union kunako uwanja wa Mkwakwani pale maeneo ya Tanga, na mchezo wake uliofuata ni ule uliopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid maeneo ya Arusha. Kaze aliweza kutua Bongo Oktoba 15 mwaka 2020 na mchezo wake wa kwanza ulikuwa uwanja wa Uhuru dhidi ya Polisi Tanzania, timu yake ikishinda bao 1-0, huku mchezo wake wa mwisho ulikuwa dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya Arusha, na aliweza kushuhudia ubao ukisoma Polisi Tanzania 1 Yanga 1, na uongozi ukaamua kutemana na kocha huyo, na anayepigiwa upatu kwa sasa hivi kutua ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani ni Mfaransa Sebastian.